Imani yako. Sawa? Ukiweza kufanya utafiti wa watu wengi sana walioenda Maka kuiji, ukiangalia katika mafanikio wako vizuri. Sawa? Basi Mtume Muhammad wa alayhi wasallam iko jambo ambalo aliweza kulificha kule katika mji wa Maka. Sawa? Ambapo mwanadamu ukiweza kuenda kule, basi yako mambo mengi sana ambayo wewe utafungukiwa. Sawa? Na mimi niliona haina budi kuhamia katika chama sahihi, chama ama katika dhehebu sahihi la Kiislamu. Hili ndilo dhehebu ambalo limefunua na kufungua vitu vingi, kuviweka wazi.
Kwa hiyo unamaanisha dini nyingine sio sahihi?
Dini nyingine ni sahihi, lakini tunafuata wenye usahihi zaidi. Zote ni sahihi, iwe Kristo, iwe Pentekoste, iwe TG, iwe sijui Anglikana, zote ni sahihi, iwe Islam, zote sahihi, lakini unaifuata yenye usahihi zaidi. Sawa eh? Nikisema wenye usahihi zaidi ni kwamba ni imani ya Kiislamu.
Sasa unasema dhambi hujaenda kufutiwa, zaidi umeenda kuongeza imani yako. Umefanya kafara nyingi sana, na wengine wengi sana ambao tunaona mashehe kadhaa kadhaa wanasema kumiliki jini kwa Muislamu au kwa shehe ni kitu cha kawaida. Sasa hapo ipoje kwenye masuala ya majini?
Kwamba katika dini ya Kiislamu kumiliki jini au mwanadamu kuwa na jini, kwanza zile ni fadhila ambazo zinakuwepo. Kwanza majini huwa yanatumika katika kutulinda. Kuna majini Subiani, kuna majini Maimuna, kuna majini haya yote ni baadhi ya majini. Sawa eh? Na kila jini ana kazi yake. Sawa eh? Kuna jini ambaye anakulinda wewe na mabaya ya ulimwengu. Kuna jini yuko kwa ajili ya wewe kukuongezea mali. Kuna jini yuko kwa ajili ya wewe kukupa furaha. Sawa eh? Kwa hiyo katika dini yetu ya Kiislamu, jini sio kitu kibaya. Sawa eh? Majini tunatumia na majini ndo hayo yanatumika katika tiba. Sawa eh? Mtu anaweza akawa anakuja, amekuja, ameingiwa na kitu fulani, basi lazima utampa tiba. Kama kwa mfano mtoto mdogo au mtu mzima ambao anajikojolea kitandani. Sawa eh? Pale vile lazima tumpatie jini ambalo litamuondolea ile hali. Sawa eh? Kwa hiyo kuwa na majini sio kitu kibaya.
Inaingiliana vipi na mambo ya Illuminati na mambo ya Freemason hapo kwenye masuala ya jini na mambo ya Illuminati ni mambo ya ushetani zaidi. Sasa kunaingiliana vipi wewe katika hiyo imani ya wewe kuwa Freemason, kuabudu shetani na pia kuwa katika Uislamu?
Vitu hivi viwili haviingiliani. Sawa eh? Freemason ni Freemason na Uislamu ni Uislamu. Sawa eh? Freemason ama tukisema majini, tukisema jini, sisi huko hatutumii jini. Sawa? Huku tunatumia Lucifer mwenyewe. Lucifer sio jini wala sio mchawi wala sio nani. Sawa? Majini kwa hiyo yako kivyao. Sawa? Na Uislamu uko kivyao. Ndio jinsi inavyokuwa.
Haya bwana, sasa kuna kipi kipya ambacho utaendelea kukifanya katika imani yako ya Freemason?
Katika imani yangu ya Freemason ni kwamba kwa watu wengi waamini kwamba katika Freemason ama katika Illuminati, baba yangu yuko kwa ajili ya kuijenga dunia. Sawa, watu waondokana na ule upumbavu wa kutokuamini kwamba kwa kutokuamini ama kuogopa. Kwa sababu watu wengi sana roho zao au nafsi zao wamezibeba katika hali ya uoga, kwamba wameshasikia pembeni kwamba Freemason iko hivi, Freemason iko hivi, Freemason inatoa makafara, Freemason inafanyaje, inafanya hivi mambo fulani. Lakini mimi niwaambie watu, hauwezi kuongelea kitu fulani kama uko kwenye hicho kitu. Sawa, mimi siwezi kusema hii nyumba ndani ina makaburi wakati nyumba ndani sijawahi yeye atakuingia. Kwa hiyo watu waache uoga. Sawa eh? Wakishaacha uoga basi wakaribishwe katika chama Sawa? Na ziko semina ambazo sisi tunazitoa kwa wanachama wapya. Sawa, ambayo ni semina ambayo inachukua mwezi mmoja mpaka miezi mitatu kutegemea na mtu jinsi ya uelewa wake. Sawa? Na ni katika Qur'ani kuko na limoja inasema wachana lahila limbasa. Wachana lahila limbasa. Sawa? Limbasa manake ni saa sana usiku. Sawa? Ama limbasa manake ni kama blanketi ambalo mwanadamu unaweza kujifunikia wakati wa usiku ama nyakati za usiku. Na maisha ndio yalivyo hivyo hivyo. Sawa? Kiza, vitu vingi sana hufanyika katika kiza. Tunaweza tukaangalia asilimia kubwa watu wanaofariki. Sawa, katika asilimia 100, asilimia 85 watu wengi hufariki usiku. Hizo asilimia zilizobakia ni hizo mchana, sawa, ama jioni, lakini asilimia 85 anayebisha basi na aniambie. Watu wengi wanakufa usiku. Na katika mafanikio, basi mafanikio mengi sana hufanyikia wakati wa usiku, ama dua nyingi sana hufanyikia katika usiku. Iko na dili moja ambayo inafanyika usiku, Black Mass, ambayo hufanyikia dunia nzima. Kwa sisi Freemason tunaiadhimisha hiyo Black Mass ambayo hufanyika saa 8 usiku. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini asiweze kufanyika saa 8 usiku, kwa sababu yako mambo mengi sana yanaweza kufanyika wa nyakati za usiku. Sawa, hiyo Black Mass. Na mwanadamu usiku huo huo basi ndio unaweza kawa ni usiku wa kufungua mafanikio yake ama kutokufungua mafanikio yake. Sawa? Kwa hiyo limbasa maana yake ni kama blanketi ama usiku ule mzito, usiku wa saa 8, usiku wa saa 9, usiku wa saa 10.
Umechukua muda gani kujua baadhi ya vifungo vya Qur'an?
Kwa sababu nina muda kidogo, nimeenda Maka, nimeslim, nimekaa kule, nimekutana na watu perfect ambao wanajua dini ya Kiislamu, wanajua Qur'ani, na wale ni mashehe, ni mamufti waliobobea sana. Nikisema kwamba waliobobea ni mtu ambaye asubuhi, mchana, jioni yeye kashika Qur'ani. Kwa hiyo wale walinifundisha baadhi ya vitu, kunifunulia, sawa, baadhi ya hichi kiko hivi hivi, ukitaka kuna nili, sawa. Hata katika tasbini, sawa, namna kuweza kutumia tasbini, jinsi utakavyoiombea, ukiweza kama unahitaji kitu chochote unaipata, sawa. Ukiweza kufanya hivi utafanya hivi, ukitaka kufungua hivi, sawa, yako. Ukitaka weza kumtibu mwanadamu, sawa, ambayo tuseme anahitaji mali, sawa, anahitaji kupandishwa cheo, sawa, anahitaji kumiliki mali, amezulumiwa mali zake. Katika Qur'ani huko iko aya ambayo mimi naweza nikakusomea na vitu vyote vikakaa kutokana na neema za Mwenyezi Mungu.
Yaani na wewe sasa hivi una uwezo huo kufanya hivyo.
Huo uwezo nimepewa kaka, huo uwezo ninao sasa hivi. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi msaafu ama Qur'ani jinsi ilivyokuwepo vizuri. Lakini nimekaa kwa miaka mingapi katika dini ya Kikristo, hicho kitu sijakifahamu. Ni takribani miaka sasa kama 35 sasa. Sababu nimezaliwa kule, nimekulia kule, nimesomea kule, nimefanyaje kule, lakini hicho kitu hakiko katika Qur'ani. Iko she. Ipo hiyo. Mimi naweza nikasema kuna aya nitaisema nikama hapa nikaenda mpaka Kinyerezi. Wewe unatoka na gari yako hapo lakini unanikuta mimi Kinyerezi. Ipo hiyo.
Hiyo ni kupara, hakupotea.
Hiyo
Si miujiza, ni kama ni ushetani. Sijawahi kusikia kwamba mtu anasoma aya yoyote kwenye Qur'ani akapotea, akayeyuka, akatokea sehemu nyingine.
she ipo hiyo. Zunguka uyaone she. Hiyo ipo.
Wewe unayaweza.
Iko story moja ipo katika vitabu. Walioenda watu kuiji Maka. Walifunga safari kutoka mjini kwao. Wakati wanajipanga kuanza ile safari, huko shehe mmoja Aliwaambia watu unganeni na mimi tuweze kwenda pamoja. Wale watu walimkataa. Lakini wale washaruka na ndege, yule shehe alichukua kitabu chake Qur'ani tukufu akasema mstari mmoja. Wale wanafika Maka wanamkuta. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya kitabu ipo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo viko, hauwezi kuvifahamu kama sio mchanuaji. Lazima ujue kutawanya na kukusanya ili uweze kuvipata vitu vipya. Na pia lazima mindset yako isetwe katika kitu kimoja. Sawa, ipo. Unaweza ukapandishwa cheo, unaweza ukahitaji mali, unaweza ukahitaji kumiliki chochote kile katika dunia.
Unajutia kufanya kafara ya mama?
Nasema kufanya kafara mama siwezi kuijutia. Maana ule ndo ulikuwa mlango sahihi wa kunifikisha mahali hapa. Huenda nisingeitoa ile kafara basi nisingefika hapa leo hii. Sawa eh? Kwa hiyo siwezi kujutia. Siwezi kujutia maana naona ni kitu ambacho kiko sahihi, kwa sababu imeandikwa kwamba katika Biblia imeandikwa basi na wewe ishi kwa kupitia na mwanadamu mwenzako, ama wewe kumwaminie yeye Yesu Kristo. Sawa? Hii iko katika Yeremia. Nafikiri sijajua Yeremia ni kama sio Yeremia 5 basi ni Yeremia 16 mlango wa 4, naye nasema hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kujutia hicho kitu. Sawa? Ne.
Haya bwana. Umeongea vitu vingi, lakini kikubwa na watu ambacho watashangazwa ni hiki kubadili dini na kuongea vitu vingi sana vya Kiislamu, na kwamba kwa muda mfupi tu umeweza kuvifahamu baadhi ya vitu na nguvu ambayo nayo ni kubwa sana, na bado umebaki pale pale kuwa mtoto wa shetani.
Ni kweli kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa
Lakini kilichobadilika ni jina.
Ni kweli mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kusema, wanadamu wameumbwa kwa ajili ya kukatisha tamaa. Kwa mimi hivyo vitu haviwezi nitisha. Wewe ongea jinsi utakavyoongea, lakini mimi bado nimesimama katika misimamo yangu. Ndio sababu nikakwambia mimi siishi kuendana na wanadamu wanavyoishi, naishi kuendana na mimi ninavyohitaji. Sawa, eh? Kutokana na nguvu zangu, kutokana na watu ambao wako nyuma yangu mimi hapa. Sawa?
Kuna watu ambao umeshawasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kwenye ufukara kwenda kwenye utajiri.
Wako watu wengi sana. Wako watu wengi sana. Lakini tunaweza tukajionea kwamba mwanadamu anaga roho ya shukrani. Sawa? Wengi wamekuja na matatizo yao, wanasumbuliwa makazini, wamefanya kazi miaka na miaka, lakini yuko pale pale, hajawahi move. Sawa? Lakini jinsi nilivyomwambia aweze kuvifanya vile vitu, basi walipandishwa vyeo. Sawa? Wengi wao wakishapata kile cheo basi wanasahau. Hawajui kwamba mimi ninayo nguvu ya kuvunja tena kile kitu akarudi kama mwanzo, tena akazurudi zaidi hata pale vile. Ninayo, lakini kutokana na kwamba sisi tuko kwa ajili ya kuifanya watu kuishi katika maisha yao au katika maisha mengine. Sawa, hiyo nguvu ninayo. Mtu amesumbuliwa katika swala la mapenzi, na uwezo wa kurudisha mahusiano yao na yakadumu. Nikisema kudumu, yanadumu kweli.
Hiyo njia ya Freemason.
Hiyo ni nguvu ambayo ninayo. Sawa? Na mimi sitambui kwamba imetoka huko ama imetoka wapi, lakini ni nguvu ambayo ipo, ninayo. Watu wanasumbuliwa mashamba, mzozo wa mashamba, mimi hicho kitu nina uwezo wa kukifanya na watu wakatulia. Watu wanakopa, watu wanasumbuliwa, watu wana vikoba, watu wanafanyaje, lakini vitu vyote nina uwezo. Watu wameshindwa kupata kutungisha mimba, watu wameshindwa kupata watoto katika familia. Tunaweza tukamwambia kama familia, mtoto ni mojawapo ya nguzo pia. Ukiwa na mtoto katika familia, basi inakuongezea furaha na inapanua wigo wa familia. Sasa kuna watu wanakosa watoto, lakini mimi ninayo nguvu hiyo. Ninayo nguvu hiyo. Mimi naweza nikakufanya chochote kile ninachohitaji. Sawa, eh? Naweza nikakufanya chochote kile ninachohitaji. Kwa hiyo watu Kwanza kikubwa ni kuamini kwanza, hicho ndo kikubwa, na kutumia muda wao vizuri. Watumie kweli muda wao, basi mimi naweza kutatua hilo swala.
Sawa. Haya, bila shaka. Sawa, Jaymaker. Kuna kitu ambacho labda unatamani kuniambia hapa mimi sasa hivi au kuambia watu jinsi gani ambavyo umebadilika kutoka namna moja au nyingine kwa maneno makadhaa mawili matatu ya mwisho?
Mi naweza nikaambia watu wenyewe wananiona na wako wengi sana ambao wananifuatilia, wameona maisha yangu halisi nilipotoka mpaka sasa nilipokuwepo. Wao wenyewe ni kuchanganua ubongo wao, mindset yao, kwamba kutafakari ni lipi jambo sahihi la kufanya, sawa eh? Na kwamba sisi tuko kwa ajili yao, sawa, na wao wawe kwa ajili ya sisi. Mimi niwakaribishe watakapoona sehemu sahihi ya wao, basi mimi nawakaribisha katika chama kiroho safi kabisa. Na nimesema liko jambo kubwa ambalo nataka kwenda kulianzisha, sawa. Nahitaji watu kama 10 waliopo sahihi. Nahitaji watu waliopo sahihi. Liko jambo ambalo nataka niende nikalianzishe. Hili naungana na mataifa zaidi ya 5, sawa, ikiwepo Sweden, ikiwepo USA, sawa, Nigeria, Tanzania na Kenya. Japo Kenya kidogo hapa kuna misunderstanding, lakini naamini soon as impossible basi mambo yatakuwa sawa. Lakini hii ni project ambayo nataka niende kwenda kuianza na kusaidia watu kuwatoa katika maisha ya kimaskini, kuwapeleka katika maisha ya ndoto zao. Watu hawaishi katika ndoto zao, watu wanaishi katika mandoto mengine. Umaskini ni ndoto ya kijinga. Kwa mimi nimeanzisha project hiyo na nahitaji niwasaidie watu waishi katika ndoto zao. Sawa, watu waishi katika mafanikio. Wewe sio kila siku unasikia tu mali, unasikia bwana huyu anamiliki V8, huyu anamiliki Prado, huyu anamiliki nini. Wewe unakusikia tu. Leo miliki Prado yako, leo miliki jumba lako, leo miliki mali zako. Kwa hiyo hiyo ni project ambayo naenda kuifanya soon as impossible. Kwa hiyo nategemea sana watu wengi. Nikisema nahitaji watu wengi, kweli nahitaji watu wengi.
Hiyo inafanyika wapi hiyo project yako?
Hii project nita organize na watu. Nitaangalia asilimia kubwa watu, sababu mnategemea watu kutoka mataifa mbalimbali. Sawa? Nategemea watu kutoka mikoa mbalimbali. Nategemea watu kutoka majiji mbalimbali. Nategemea watu kutoka vijiji, achana na majiji, vijiji, vitongoji, wilaya, kata, tarafa zote. Tukutane sehemu moja tuijadili swala la kimaendeleo, swala kuhusu utajiri. Ni namna gani hasa tufikie katika ndoto zetu. Sawa eh? Wakuta mtu ameaso kweli miaka nenda miaka rudi, lakini kumbe ni kitu kidogo tu anatakiwa kukifanya. Ni kitu kidogo tu. Tena unaweza ukakifanya wewe peke yako. Lakini tuje tupate semina, tu discuss ni namna gani, sawa, ya kuweza kuwafungua watu. Watu wanateseka kaka. Nikisema watu wanateseka, watu wanateseka. Kwa hiyo hiyo project inaenda kuanza.
Sawa, Jaymaker ndo kama hivyo amefunguka vitu kadhaa na nadhani yupo kwenye process zake hizo za kuarrange watu kuwapa ushauri namna moja au nyingine na kuwaunganisha kwenye chama kama anavyosema anafanya hivyo. Nadhani tumemsikiliza, lakini kikubwa ambacho mimi kilinileta na kunikutanisha naye ni kuhusiana yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani kuwa na dini ya sasa hivi ya Kiislamu. Hicho ndo kikubwa ambacho kimenifanya mimi leo hii nimetoka huko na kumfuata hapa na kuongea naye mawili matatu kuhusiana na yeye kutoka kwenye Ukristo, kutoka kwenye kusomea upadri na kuwa shemasi mpaka kuwa Muislamu na kubadili dini kabisa na kwenda huko Maka kuhiji. Nadhani tumemsikia kwa makini sana. Hii ni Foxe TV. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe ili kuna matukio mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.